Bushraah TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد يا رب، حمدا كثيرا طيبا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. إلهي مولاي جئتك والأوزار تبعدني، وحسن ظني بعفو منك يدنيني. مولاي جئتك والأوزار تبعدني، وحسن ظني بعفو منك يدنيني. فررت مني إليك معتقدا إن الفرار إلى مولاي ينجيني. ما لي سوى بابك المأمول أقرعه من بعد ما سدت الأبواب من دوني. ما لي سوى بابك، ما لي سوى بابك المأمول أقرعه من بعد ما سدت الأبواب من دوني. فاغفر يا رب، فاغفر زلاتي ليس لها إلاك يا ساتر الزلات والدون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا سيدي يا رسول الله، يا من له شفاعة، يا من له عز الشفاعة وحده، يا من له عز الشفاعة وحده، يا رسول الله، أنوارك العظمى إذا ما أشرقت يوم القيامة فالورى سعداء. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فإنه رأس الخير كله. يقول الله تبارك وتعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. إخوة الإيمان، إن الناظر في واقع البشرية, ndugu katika iman, baada ya himdi, sala na salamu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu dhaifu pamoja na kuzihusia nafsi zenu tukufu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna an-nadhira fi waqi'i al-bashariyya wal mutafakkira fi suluki an-nas al-yawm yara lahfan dhahira wa rakban musta'irra khalfa ziyadati al-arqam wa takthir al-maddiyat wa tashyid al-muqtanayat, falkullu minna yabhathu an nama'i malihi wa imtidadi umrihi wa wafrati wuldihi. Ikhwani fillah, waqi' wa wanadamu katika zama zetu hizi tulizokuwa nazo, lau tutatizama kwa macho ya kupeleleza na tutafikiria kwa fikra ambazo kwamba ni za busara, utampata mwanadamu wakati huu tulionao, namna desire yake na matarajio yake na ndoto zake zilivyo, namna anavyojitolea, ikiwa ni kuamka mapema na kulala kuchelewa, Ili mradi maisha yake yawe ni mazuri. Falkullu, kila mmoja, yabhathu an namai malihi, kila mmoja anataka mali yake iwe ni nyingi. Ikiwa hana anatafuta basi awe nacho, na yule alionacho naye anaongeza bidii awe na zaidi. Falkullu yabhathu an namai malihi wa imtidadi umrihi, na kila mmoja anatamani kwamba umri wake uwe ni utarefuka, utakuwa ni umri mkubwa. Wa wafratu wuldihi, na kila mmoja anatamani kwamba akiwa hana watoto basi apate angalau ni mmoja, na aliokuwa nao anatamani apate wengi zaidi. Lakini pamoja na bidii hii yote ambayo kwamba mwanadamu anaifanya, mwisho haya yote anajiona yuko katika hasara na majuto, kwa sababu huenda mtu akaipata hii mali mingi, ikawa mali ni mfano wa jabali, lakini ile mali la tatrud hamma, ikawa ile mali haiondoi stress ambazo kwamba zilizokuwa nazo, basi ikawa ile mali ndio sababu ya wewe kuzidi kuwa na stress. Wala watoto hawakuwa wao ndio qurratu aini. Angalia maneno ya imraatu Firaun alipomwokota Nabiullahi Musa, alisema nini? Qurratu aini li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Mtoto huwa anakuwa ni tulizo la jicho kwa mzazi, lakini huenda wewe ukawa unawataka watoto, baada ya kuwapata wale watoto ukatamani, ya Rabbi, afadhali nisingekuwa na watoto. Ingawa haya ndio ambayo kwamba mwanadamu anayatafuta katika maisha ya dunia, pia anatafuta kurefuka kwa umri, lakini Allah anasema waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq afala yaqilun. Ikiwa umri wako utakuwa ni mrefu, basi ule umri katika umbile ujue kwamba utakuwa unapunguziwa. Ulikuwa unatembea vizuri, itafikia time unahitajia gongo la kutembelea. Ilikuwa unaweza kukaa, itafikia time huwezi kukaa vizuri. Waman nu'ammiruhu. Sasa haya yote mwanadamu anatafuta, lakini hapati ile alivyotarajia kwamba hii mali mimi nikiipata ndio yatakuwa maisha yangu ni mazuri. Mali anaipata mwanadamu, lakini maisha yanakuwa si mazuri. Kwa sababu gani? Inna sirra alghaiba alladhi dhallat anhu absaru kathirin huwa albaraka, siri ambayo kwamba imekosekana, ambayo kwamba macho ya wengi hayaitaki hii siri, hawaitaki hii siri, wanataka vitu ambavyo kwamba wanaviona, wanataka mali, wanataka watoto. Kumbe wewe hutakani kuitafuta mali, tafuta baraka katika mali. Kitu ambacho kwamba kimekosekana ni baraka. Alhibatu rabbaniya alkhafiya allati idha hallat ala kathirin ala alqalilin katharatuhu. Hii ni tunu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunu kama hii ikishukia katika kitu kilichokuwa kichache, kile kichache kinakuwa ni kingi. Wa idha dakhalat ala shay'in saghirin azzamathu, ikiingia katika kitu ambacho kwamba ni kidogo, kile kitu kinakuwa kikubwa kwa sababu ya baraka. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba mwanadamu amekikosa katika maisha haya ni baraka. Sasa hii baraka ni vipi tutaipata, ikhwata al-iman, ili maisha yetu ya duniani yawe ni mazuri na akhira yawe ni mazuri? 96 Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Mwenyezi Mungu anatumia lau na lau hawa watu wa vitongoji hapa. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'raf aya za nyuma amesimulia visa vya watu wengi, vya kaumu nyingi. Makusudio wanaokusudia ahlul qura ni hao watu ambao kwamba wamepita, lakini usuli ya tafsiri inatuambia al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatio si kwa sababu ya khusus ama yale ile sababu iliyotokea pale. Mazingatio katika Qur'an ni kuenea kwa temshi. Sasa temshi hili linasema walau anna ahla alqura amanu. Hata mimi na wewe tunatakana tuamini, hata mimi na wewe tunatakana tuwe na takwa. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau watu wa vitongoji wataamini na watamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Masharti ni mawili, kwanza ni iman billahi wa birasulihi au birusulihi Wa bikutubihi wa malaikatihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharri. Kwanza uwe na iman. Unapokuwa na iman katika moyo wako, imani kama hii, kisha ikawa na vitendo, wattaqau, na wakawa na uchaji Mungu. Takwa sote tunaijua, lakini huu ndio wasia Allah subhanahu wa ta'ala lilawwalina wal akhirin. Ni kitu ambacho kwamba ukitaka khairi yoyote katika dunia na akhira, basi kuwa na takwa. Ukitaka amali yako iwe ni nzuri mbele Allah, basi kuwa na takwa. Sasa kwanza ni iman. Ukiwa na iman kisha mche Allah, faida yake ni nini? Matunda yake ni nini? Mwenyezi Mungu anasema tungewafungulia barakati minas sama. Kisha kusema Mwenyezi Mungu tutawafungulia baraka, la fatahna alaihim barakatan, hakusema barakatan kwa mufrad, akatumia barakatin ambayo kwamba hii ni jamu muannath salim, barakatin, baraka nyingi, minas sama. Hizi baraka zinatoka wapi? Kutoka mbinguni. Kwa hiyo katika ulimwengu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ameumba katika kila kitu zaujaini, vitu viwili viwili, pea mbili mbili. Sasa anaposema as-samaa, samaa lazima kupatikane na ardhi, na lau utapata baraka ya mbinguni peke yake bila baraka ya ardhi huwezi ukaenjoy. Mwenyezi Mungu anasema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, baraka za mbinguni, ambao kwamba mbingu imekuwa ni kama nini? Imekuwa ni kama baba. Inapoleta baraka zake ni gani? Al-matar, ni mvua. Inapoteremka ile mvua, inapokuja katika ardhi, basi mama anapokea ambao kwamba ni ardhi, ardhi inachimbua mimea, inatoa mimea, ile mimea inakuwa yanakuwa ni mazao ambayo kwamba yatamnufaisha huyu mwanadamu. La fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Kwa hiyo kitu cha kwanza, sababu ya kwanza kwamba sisi tuipate baraka katika maisha haya ya duniani na iwe ni furaha tunapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza tuwe na imani, ikhwana, ikhwata al-iman, tuwe na imani. Kisha tukiwa na imani, katika imani yetu tuwe na takwa. Tunapokuwa na takwa, basi maisha yetu ya duniani yatakuwa ni mazuri. Tumesema kwamba sisi tukitazama waqa'i albashariya, na lau utafikiria katika suluki nasi leo, utaona kwamba watu wanajitolea sana, wanabidii sana kuitafuta furaha katika mali. Kila mmoja yabhathu an namai malihi wa imtidadi umrihi wa wafrati ulidihi, lakini sio uhakika wa mambo wa furaha. Kila mmoja anaitafuta furaha katika kurefuka kwa umri wake, lakini kumbe lau umri wako utarefuka, unaweza ukawa wewe ni mzigo, ukawa unachukuliwa, jua likitoka unatolewa nje, unaanikwa, jioni unarudishwa ndani. Lakini ukiipata baraka ya umri, umri wako unakuwa ni mfupi, lakini ni wenye kukumbukwa kila time. Mtu anakumbuka kulishi kijana fulani, lakini alhamdulillah maisha yake yalikuwa ni mafupi, lakini watu wanakumbuka. Kwa hiyo kitu unachokihitaji wewe mwanadamu ni baraka katika maisha. Sasa sababu ya kwanza kuipata hii baraka ni imani na takwa. La fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Na lau hutokuwa na imani na hautokuwa na takwa, basi ujue utapata maisha ya dhiki katika duniani na pia akhira maisha yako yatakuwa ni ya tabu. Ikhwata al-iman, sababu ya pili ni gani? Sababu ya pili ya kutufanya mimi na wewe tuipate baraka, ikhwata al-iman, ni kwamba sisi tuwe al-infaqu fi sabilillah, kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idh yadhunnu dhu shuhi anna at-tasadduqa yanqusu al-mal, lakini mawazo ya kibinadamu na ya kiuroho na kiulafi na ya kiubakhili, mwanadamu siku zote anajua anapoitoa shilingi 10 basi amepunguza katika mali yake. Mwanadamu ndivyo alivyo. Mimi niko na 100 kisha nitoe 50, nimeongeza nimepunguza? Mahesabu ya mwanadamu yako hapo, lakini hisabu ya Allah, almizanul ilahi, mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na hivyo. Mwenyezi Mungu anatuambia 261 katika suratul Baqara, anasema nini? Mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah.
Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano wa mbali wa wakulima. Mkulima anameesha ama anapanda, anaweka punje moja, ile punje moja ya hindi itatoa natija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupigia mfano wa mbali akasema ile punje moja inatoa nini? Inatoa zile, kama ni hindi, inatoa zile shuke ama saba. Kisha ikishatoa zile saba, katika kila ile shuke linatoa ni ngapi? Linatoa 100. Sasa inakuwa moja imezalisha 700. Sasa huu ni mfano wa watu ambao kwamba wanatoa sadaka. Hatuko katika ukulima, tuko katika sadaka. Yaani unapotoa hii shilingi 10, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tarajia kwamba thawabu yake ni kama kutoa 700. Angalia faida yake. Yaani wewe hii mali umeitoa ni ndogo, lakini Mwenyezi Mungu anaikuza, inakuwa ni kubwa mbele yake na faida yake inakuwa ni kubwa. Sasa wewe kuipata baraka katika mali yako na maisha yako, moja ya sababu al-infaqu fi sabilillah, ni kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika masikitiko ya zaidi, masikitiko makubwa ni kwamba labda baada ya Ramadhani mpaka leo hukumbuki ni lini ulitoa. Baada ya Ramadhani mpaka leo hukumbuki ni lini. Na sisi wingi katika Uislamu hakuna isipokuwa kila mmoja anataka yeye ndo apatiwe, hakuna ambaye kwamba anataka kutoa. Siku hizi msikiti wetu umekosa kheri. Kulikuwa na kheri nyingi. Kheri ni gani? Watu siku hizi hakuji wale watu wafadhili wa kutoa. Je, wewe umetoa? Si lazima uwe na kingi. Liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi, mwenye uwezo kwa ukundufu wako, una uwezo wako, toa kile ambacho kwamba unacho uwezo wako. Kwa kutoa kwako labda utasababisha yule mwingine naye pia naye atoe. Kheri inarudi katika msikiti, hairudi. Lakini ikiwa tunatarajia watu fulani, hakuji wale Waarabu fulani wale, hakuji wale ikhwata fillah. Moja ya sababu za kwamba baraka tuipate, sababu ya pili ni al-infaqu fi sabilillah. Sababu ya tatu luzumu al-istighfar, ni kulazimiana na istighfar, ni kulazimiana na istighfar. Huenda tukawa tunakithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukawa kuna kitu ambacho kwamba kinakuzuia wewe Mwenyezi Mungu asikubali dua yako. Ukawa unamuomba Allah, lakini kuna jambo ambalo kwamba ni sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu asikupatie katika matakwa yako. Kumbe kuna dhambi ambalo kwamba Allah analichukia, uko nalo wewe, unamuomba, lakini baada ya dua unaendelea nalo, ikawa ile dhambi ni sababu ya kwamba wewe mambo yako yasiyo ni mazuri. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba sisi tukithirishe istighfar, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Unapomwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale pale anaukubali tauba yako na anakupatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja kwamba yeye ni maasum, katika sifa ya anbiya ni maasumin. Maasumin maana yake ni kwamba wao hawatendi dhambi, wamehifadhiwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim tunaambiwa kwamba Mtume anasema inni la astaghfirullah fi yawmin akthara min 70 marra, mimi namtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala katika siku moja zaidi ya mara 70. Na huyu ni maasum, hana dhambi, na hata ikiwa hana dhambi Mwenyezi Mungu anasema kwamba ashamsamehe, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mtume kashasameheka na yeye mwenye hatendi dhambi, lakini hata kama wewe unafikiria kwamba mtume ana dhambi, basi ujue mtume ashasamehewa. Lakini yeye mtume pamoja na hilo anasema kwamba mimi namtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala katika siku zaidi ya mara 70, katika riwaya nyingine zaidi ya mara 100. Mimi na wewe je, tunaleta istighfar? Haitoshi kwamba tuswali tuondoke, baada ya swala leta istighfar. Angalia mtume alipokuwa ana himma ya kuleta istighfar, hata anapoingia chooni, anapotoka chooni, hajatenda dhambi, Lakini dua ambayo kwamba tunafundishwa nini? Anasema nini? Ghufranaka, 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 alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Mtume anatoka chooni, kule chooni si kwamba ametenda dhambi, lakini anaona kwamba ule muda niliokaa huko chooni nimepoteza muda, sijamwabudu Allah. Anapotoka anasema ghufranaka, yani atlubu maghfirata minka ya Rabbi, nataka msamaha wako ya Rabbi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo moja ya kuleta sisi kutuletea baraka ni istighfar. Tunapoleta istighfar, yursili samaa alaikum midrara, kwanza mvua zitakuwa zenye kunyesha. Mmoja katika wanachuoni wakubwa aliulizwa na mmoja alifatwa akaambiwa, shekhe, sisi mji wetu umekuwa na ukame, hakuna mvua. Yule shekhe akasema, leteni istighfari kwa wingi. Alipoondoka huyu bwana mwenye matatizo ya mvua, anakuja mwingine anasema, shekhe, sisi kwetu mali imekuwa ni haipatikani, sisi hatuna mali, tufanye nini ya shekhe? Shekhe anasema leteni istighfar. Mwingine anakuja anasema, mimi nina matatizo ya mtoto, sipati mtoto, sasa hivi mwaka ni wangapi, mpaka ndoa inataka kuharibika kwa sababu sijapata mtoto. Shekhe anamwambia lete istighfar. Sasa wale wanafunzi waliokaa pale wanamuuliza, mbona matatizo ni tofauti na dawa ni moja? Yaani kana kwamba daktari umeenda pale hospitali, anaenda huyu kama zilivyokuwa dispensary, anaenda huyu na malaria anapewa panado, anaenda huyu anaumwa na kichwa anapewa panado, anaenda mwingine anaumwa na miguu pia anapewa panado. Sasa hikma ni nini ama siri ni nini? Sheikh anasema kwani hamuisomi suratu Nuh? Mwenyezi Mungu anasema nini? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Unapoleta istighfar ni dawa ya kupata mtoto, ni dawa ya kuleta mvua, ni dawa ya kuleta mali. Kwa hiyo ikiwa sisi tuna shida ya mali, mali tuitafute katika istighfar. Ikiwa tuna shida ya kupata watoto, na sio watoto tu wawe watoto kama wale baada ya kuwa wamekuwa ni stress kwetu sisi, kwa sababu mtoto unataka mtoto, wewe umekuwa ni mtu mzima, lakini ukimwambia mwanangu kaa, anakaa. Yuko na watoto pia yeye, lakini ukimwambia kaa, anakaa. Simama, anasimama. Sio mtoto baada ya kwamba amekuwa, wewe ndio umekuwa yeye ni bosi, wewe umekuwa ni mfanyikazi. Sio mtoto huyo, sio qurratu aini. Raha ya mtoto unapomwambia kitu, hata kama anajiona na madevu, lakini yeye anakutii, anatambua kwamba wewe ni mzazi wangu. Sasa ikiwa tunawataka watoto wa baraka kama hivi, kama alivyokuwa Ibrahim kwa mwanawe Ismail, anamwambia inni raaitu fil manami, inni mimi nimeota katika ndoto, anni adhbahuka fandhur madha tara. Angalia maneno haya mazito, anamwambia mtoto wake, ya bunayya inni ara fil manami, ewe kijana changu, mtoto wangu kipenzi, naota katika ndoto kwamba mimi nakuchinja. Fandhur madha tara, hebu angalia rai yako ni gani hapo, wewe unaamua vipi katika hili jambo? Mtoto lakini kwa kuwa ni mwema anasema nini? Ya abati faal ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Eh, babangu kipenzi, fanya ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Sasa huyu ndio mtoto ambao kwamba ni qurratu aini, lile analoamrishwa na baba yake analifuata, lakini si kama mtoto wa Nabii Nuh anaambiwa kwamba muamini Allah, anasema saawi ila jabali yasimuni min alma qala la asima al-yawm. Anaambiwa na baba yake kwamba kutakuja gharka, anasema babangu, mimi nitapanda juu ya jabali, maji yakija ya gharka mimi nitakuwa naokoka katika ile jabali. Sasa mtoto wa baraka ni yule ambaye kwamba unampata kwa maombi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuleta istighfar. Tumetaja kwanza ni imani wa taqwa katika asbab za baraka, ya pili ni al-infaqu fi sabilillah, ya tatu ni luzumu istighfar. Kitu cha nne alhadharu min as-sayyi'at, ni kuchukua tahadhari na mambo ambayo kwamba ni mabaya. Wa min ra'sihim, na katika hayo mambo as-sayyi'at ambayo kwamba hayafai ni mabaya na maasiya, ni kuachana na jambo la riba. Riba Tuachane na kitu cha riba. Na zama zetu hizi hakuna riba, haipo kwa watu ambao kwamba ni wafanyi biashara peke yao. Riba imeletwa karibu hata kwa kwenye simu yako, simu yangu mimi na wewe tunafanya riba katika masala ya Fuliza. Unaona umerahisishiwa, zingine umekwama, mimi sina lolote, sitaki kuomba mtu, unafuliza, kumbe unaingishwa katika vitu ambavyo kwamba vinakuangamiza. Sengine wewe una haja, unataka kuongea na mtu, kufanya mawasiliano, huna isipokuwa wewe ni okoa jahazi. Kumbe hiyo okoa jahazi unaingishwa katika, badala ya kuokolewa unaingishwa katika kuzamishwa. Sasa vitu kama hivi vinakuwa ni madhara kwetu sisi, vinatuondeshea baraka katika mali zetu, kisha tunawatajirisha watu wengine. Kama ile Fuliza ni kitu ambacho kwamba kimewekewa sisi ambao kwamba ni maskini, lakini sisi kinatuletea sisi ufukara, sisi ambao kwamba ni maskini, kisha kinawatajirisha watu ambao kwamba ni matajiri. Ile okoa jahazi unaona unasaidika, ilikuwa nimekwama, nina haja na mtu fulani, kumbe katika ile okoa jahazi pale pale unajiletea ufukara, kisha unamfaidisha mtu mwingine. Ni mara ngapi wewe baada ya kuitumia ile Fuliza kisha ukatumiwa pesa na mtu ukawa unasikia kulia? Huu ni uhakika ambao kwamba tunaopitia sisi Waislamu. Sasa ile kitu kidogo unaona kwamba umekopesha shilingi 10 lakini unalipa zaidi ya kidogo. Ni kidogo, lakini ni ufukara ambao kwamba unauingisha katika kile Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku. Mwenyezi Mungu anasema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Hii riba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia riba kwa udhahiri utaona kwamba kuna faida, lakini uhakika ni kitu ambacho kwamba ni ufisadi na uharibifu katika mali ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Sasa katika sababu nyingine ya kutufanya mimi na wewe tuipate baraka, basi tujiepushe na vitu kama hivi vya kufanya nini, vya matendo machafu kama haya ya riba na matendo mengine mabaya mabaya. Miongoni mwa asbab za kuipata baraka, baraka haipati isipokuwa nafsi ambayo kwamba ni qania, nafsi iliyokinai, nafsi iliyokinai ndio inaipata baraka. Ikiwa nafsi yako haijakinai haipati baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Hakim ibn Hizam, anasema Mtume anamwambia Hakim ibn Hizam, inna hadha almala khadiratun hulwa, ewe Hakim, hii mali khadiratun ni ya kijani, yani mali inapendeza. Mali unapoipata, kama mtu ukimwona yuko na gari ni raha, tuona hadhi yake imepanda katika dunia, lakini si akhira, kwa sababu ya gari. Ukimwona mtu yuko na nyumba nzuri, anaheshimika kwa sababu ya nyumba nzuri. Yuko na nguo nzuri, anaheshimika kwa sababu ya nguo zake nzuri. Kwa hiyo mali khadiratun, mali ni kijani kibichi, yani ni yenye kung'ara kwa madhari yake, ni yenye kupendeza. Hulwatun, ni tamu, mali ni tamu. Faman akhadhaha, lakini mtu akichukua hii mali bisakhawati nafsi, kwa nafsi ambayo kwamba ni ya upai, yani nafsi yenye kukinai na nafsi yenye kutaka kusaidia, nafsi yenye kutoa, burika lahu fi, mtu kama huyu anabarikiwa katika hiyo mali yake. Yani mtu akawa na mali, lakini katika mali yake, katika mambo ya kheri ni mwenye kushiriki, mambo ya kusaidia watu ni mwenye kushiriki. Mtu kama huyo anabarikiwa katika mali yake. Waman akhadhahu, na mwenye kuichukua hiyo mali biishrafi nafsi, kwa nafsi ambayo kwamba sio yenye kukinai, kwa nafsi ambayo kwamba sio yenye kutoa, kwa nafsi iliyokuwa bakhili, lam yubarak lahu fihi, huyu mtu kama huyo habarikiwi katika ile mali. Wakana kalladhi yaakulu wala yashba'u, na anakuwa kana kwamba ni yule ambaye kwamba anakula wala hashibi, anachoka tu kutafuna. Mali namna ilivyo ndio namna hiyo. Kwa hiyo baraka katika mali inampata yule ambaye kwamba nafsi yake ni nafsi ya upai, ni nafsi ya kukinai, ni nafsi ya kuridhika. Insha Allahu Taala tunataja hizi asbabu, tunataka zifike saba. Miongoni mwa sababu nyingine ni kuightinam alwaqt almubaraka, ni kupatiliza wakati wenye baraka. Kuna wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka ni wakati wenye baraka, ametufundisha sisi kwamba ni wakati wa baraka. Na wakati kama huu sisi tunafanya nini? Tunaukwepa, hatuutaki. Ni wakati wa baraka ni gani? Katika Sunan ya al-Imam Abi Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha wakati wenye baraka, anatuambia kwamba alituombea sisi ummati Muhammad, akasema Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Rabbi wabarikie ummati wangu katika umapema wao. Umapema ni maana yake ni kwamba wewe umeamka ile time ya salatul fajr, ukaswali salatul fajr, kisha baadaye awwalun nahari, kuna saa inaitwa awwalu saa, ile saa ya kwanza katika mchana. Maana yake ni wewe baada ya alfajiri hujalala, ikaingia mpaka saa 1 ukapata kuiswali, ukawa unadumu na tasbihi na adhkar. Baada ya pale ukaswali, ama ukawa unasoma Qur'ani, baada ya pale ukaswali raka mbili za ishraq. Hiyo ndio ni awwalu nahari, jua baada ya kutoka. Sasa wakati kama huu ni wakati wenye baraka, kwa sababu wakati kama huu ndio riziki zinagawanywa. Sasa wewe riziki inagawanywa, wewe umelala. Riziki inagawanywa, wewe unafanya maasi, yani vipi? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba wakati kama huu tufanye bidii sana kuupatiliza. Sasa lau utakuwa wewe wakati kama huu unaupatiliza, ikiwa ni kwa adhkari, kwa aurad, ama unaupatiliza wakati kama huu umetoka baada ya kuswali ukasema wacha nikaitafute riziki, basi Mwenyezi Mungu anakupatia baraka kwa wakati, kwa sababu ya wakati kama huu. Kwa hiyo moja ya asbabu za baraka ni ightinamu alwaqti almubaraka, ni awqati mubaraka, ni kupatiliza nyakati za baraka, na wakati wa baraka ni kama huo. Miongoni mwa asbabu za kuipata baraka, miongoni mwayo ni kuwa na ulfa na ijtimaa, na ni kitu ambacho kwamba kimekosekana. Sisi tuwe tunakusanyika, ikiwa ni kifamili ama ikiwa ni kirahim ama ikiwa ni kwa sababu ya Uislamu. Mtume anafundisha kwamba kulu jamia, kuleni kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msile kila mmoja peke yake peke yake. Lakini siku hizi tumewekewa ni katika maendeleo ni kwamba hata watu wakikusanyika nyumba moja, kila mmoja kuna self service, kila mmoja anajiwekea kwa sahani yake. Hii ni hikma tu ya kufanya sisi tufanye nini? Tuwe kila mmoja peke yake peke yake. Wakati baraka, chakula kilichokuwa na baraka, ma kathurat alaihi alaidi, ni kile ambacho kwamba imekuwa mingi mikono ndani ya chakula kama hivi. Mikono imekuwa mingi, sio kwamba kila mmoja yuko na sahani yake. Kuwa na sahani yake ni kuwafundisha watoto kwamba kila mmoja anatakana baada ya hapa ajitegemea, asimwangalie mwenzake. Sasa ile baraka inaondolewa katika majumba yetu, katika family, na ndio maana hata watoto wamelelewa pamoja, lakini akishakuwa akishaoa hamjui ndugu yake. Sasa katika baraka ni kule kula kwa pamoja, inaingia baraka katika nyumba, inaingia baraka katika mali. Na baraka, ikhwata al-iman, nikimalizia ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa kama nilivyosema, alhibatul ilahiyya alkhafiyya. Hii ni tunu ya Allah ambayo kwamba huwa imefichika, huwezi ukaiona kwa macho. Utamshangaa tu mtu yule, mbona kazi yake ni ile ya kufagia, ya kuuza mishkaki, ya kuuza mayai, lakini hamuombi mtu. Kwa sababu gani? Na anavaa vizuri, watoto wake wanaenda shule, kuna nini? Kumbe yule mtu ameipata baraka. Kisa ambacho kwamba tushakisimulia, mmoja wa mashekhe aliambiwa kwamba hakuna baraka, ni mtu afanye kazi, afanye bidii, maisha yaende, lakini hakuna baraka. Huyu shekhe akamuuliza yule bwana, je, unawajua mbwa? Akasema mbwa nawajua. Katika kuzaa kwao mbwa anazaa namna vipi? Ikiwa wewe ni mfugaji, sema mbwa wakizaa watoto wadogo ama wachache ni watoto 7. Yule mbwa akijifungua watoto wake wakiwa ni wachache ni wangapi? 7. Lakini ana uwezo mbwa kuzaa hata watoto 12. Akamuuliza tena, je, unawajua mbuzi ama wapo mtaani kwenu mbuzi? Akasema ndio wapo. Mbuzi ana uwezo wa kuzaa watoto wangapi? Mbuzi akizaa watoto wengi hapo tena ni nadra amezaa watoto wanne mapacha, lakini sana ni mmoja wawili. Akasema sasa katika mbuzi na mbwa wanaochinjwa ni wapi watu wanakula? Akasema wanaochinjwa ni mbuzi.
Ama sisi tunakula mbwa? Hatuli mbwa, tunakula mbuzi. Sasa wanaochinjwa kila siku katika slota, mbuzi ni lazima wachinjwe, si ndio? Na mbwa hawachinjwi isipokuwa kwa watu ambao kwamba wamejiwekea kaida hii kwa ajili ya manufaa yao ya kisiri. Sasa mbuzi wanachinjwa tena kwa dhahir, mbwa hawachinjwi. Lakini angalia population ya nini, ukifanya uchunguzi utaona mbwa ni nini, ni wingi, ni kidogo kuliko nini, kuliko mbuzi. Pamoja na kwamba mbwa wanapojifungua wanajifungua watoto wengi, mbuzi anajifungua watoto kidogo, na mbuzi wanachinjwa, mbuzi ng'ombe hawa, mbwa hawachinjwi, lakini mbuzi wamekuwa ni wingi katika dunia kuliko mbwa. Kwa sababu gani? Yule bwana baada ya kuulizwa kwa sababu gani hakujua, akaambiwa kwa sababu hawa mbuzi wamebarikiwa. Vipi wamebarikia? Akasema mbwa kawaida yao usiku mzima wao wanakesha, wanapiga fujo huku, wanaenda huku, wanaenda huku, ikifika alfajiri wanalala. Lakini mbuzi atatafuna pale, lakini ikifika alfajiri mbuzi kishaamka. Ikiwa una mbuzi chunguza, ikifika alfajiri mbuzi kishaamka. Anapoamka anaipata baraka ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Mola wabarikie umati wangu katika umapema wao. Sasa ikiwa mbuzi anaipata baraka, mimi na wewe tunaikosa. Sasa jiweke katika makundi haya mawili, unataka kuwa mbuzi ubarikiwe, ama unataka kuwa mbwa uikose baraka? Mwenyezi Mungu atujalie baraka zake za mbinguni na ardhini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sadallahu awqatakum.